Mimi naamini kwamba bado nina mchango kama mshabiki wa timu ya Yanga katika kushauri na katika kutafuta njia sahihi za kuendesha timu yetu hii, kama nilivyosema, ya kutafuta wataalamu wa kusaidia jinsi ya kuendesha klabu yetu. Kwa hilo nadhani ndio lilikuwa limegusiwa kwa namna hiyo na waziri mkuu, kwa sababu ni kweli nitakutana na viongozi wa Yanga na nitawapa ushauri wangu. Sasa ni juu yao kuchukua yale ambayo wanaona yanafaa na yale ambayo wanaona wataona hayafai wataweka pembeni, lakini mimi nitaendelea kufanya kazi hiyo ya kushauri nitakapopewa fursa ya kufanya hivyo. Asanteni sana. Mimi nadhani tungeweka hili jambo kwa kuliangalia kwa uhalali wake wa swali hilo, kwa sababu timu ya taifa inakwenda kwenye michezo kadhaa, itakwenda kucheza hivi sasa, na timu ya Yanga ni iko kwenye ligi ambayo inaendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo michango haiwezi kuwa ni ile ile, kwa sababu matakwa ya Yanga ni makubwa zaidi kuliko matakwa ya Taifa Stars ambayo inakwenda kwa ajili ya kucheza mechi chache. Kwa hiyo
Timu ya taifa haifanyi usajili.
ukiongezea yote hayo, sio tu haifanyi usajili, lakini pia hili jambo ni la muda mfupi sana ukilinganisha na mimi sikuwa hapa kuzungumzia mtu yoyote yule, lakini inatosha tu kwamba haikufanikiwa hiyo, kwa sababu huwezi kujua huku nyuma tulifanya nini mpaka haikufanikiwa. Nashukuru sana, nadhani inatosha ili la ufadhili na sio muumini, kwa sababu nimesema kwamba timu kama Yanga ni timu yenye historia ndefu sana na ina waumini na washabiki mamilioni. Unapokuwa na mfadhili au mmiliki, anaondosha haki ya hao mamilioni kuwa na sauti kwa timu yao. Hilo ni la msingi sana. Lakini pia mimi naamini kwamba kumiliki club sio endelevu. Hata ukichukua Uingereza leo hii, washabiki wa soka Uingereza wameanza kuhoji kuhusu mtu binafsi kumiliki timu za Uingereza. Sasa tuchukulie kwamba Uingereza ni nchi ambayo michezo imekuwa ni biashara, lakini hata wao wameanza kuhoji kuhusu umiliki binafsi. Ukichukua mfano wa Leeds United mwaka 91 nadhani ilikuwa ni champions wa Uingereza. Kwa
92.
92 ilikuwa ni champion wa Uingereza. Hatimaye ilifilisika na ikawa na madeni mengi sana. Lakini utaona timu nyingi ambazo zinaendeshwa na wanachama kama vile Zamalek ya Egypt, Al Ahly, Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid zinaendeshwa kwa kupitia wanachama wake, lakini angalia wanafanikiwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba unaweza kufanikiwa sana kwa kupitia wanachama wako, ili mradi uwe na management nzuri ya kuendesha hiyo timu. Hayo ni maoni yangu, nimesema ni maoni yangu.
Lakini kuna sehemu kuna percentage ya umiliki, mfano Ujerumani kwenye Bundesliga wameweka 51% kwa wanachama na iliyobaki kwa wengine ambao wenye fedha wanaweza wakamiliki kwa ajili ya huo msukumo. Kwa wanachama wamepewa nafasi yao na wale wenye fedha ambao wanaweza kutengeneza msukumo na mfumo mzuri wa umiliki wako pale wanafanya vile.
Nimesema kwamba hata nchi za Ulaya ambazo ni mapato ni makubwa mno kwa timu hizi, bado wanahoji hivi sasa kuhusu miliki binafsi. Sembuse sisi hapa ambao bado ni wachanga, si vyema kwa timu ya Yanga, narudia, timu ya Yanga si vyema kwenda kwenye huo utaratibu wa umiliki binafsi au ufadhili. Mfadhili manake ndio bosi wako, ndio mmiliki kwa kupitia mlango wa nyuma. Haifai.